Vuke.
Kuvuka kitu ambacho mlichokeka hapo mimi sikitambui.
Ukitambui vipi na kitu kinaonekana hichi hapa, hii ni dawa.
Huyu simjui ni nani? Mimi huyu simjui.
Mjomba wangu mimi.
Sasa kama mjomba wako wewe mmeyapanga tena tukamuumiza nyumbani kwake, mmenitafuta kokote mmeshindwa.
Sasa tunakuumiza kwa lipi?
Leo mkasema mje mukwange nyumbani kwangu mchana kweupe.
Tunakuumiza kwa lipi dika mbili? Tunakuumiza kwa lipi?
Sivuki. Hapo siwezi kuvuka.
Umeona mjomba?
Na ndani kwangu haingii mtu. Na geti langu nishafunga.
Huu ni ushirikina. Kwa hiyo sasa sisi cha kufanya sisi, wewe twende mwaga, kwa sababu amezidi.
Ushirikina mna wenyewe mliokuja nyumbani kwangu. Mliokuja kumwaga.
Yani mimi sina amani na maisha yangu. Mjomba wangu nisaidie, bora hata Mungu alivyokuleta. Nisaidie mjomba, mwaga kote, mwaga
He, jamani, makubwa. He. Vipi Latifa na huyu mzee wako? Mnakuja kunimwagia madawa mchana kweupe, wenzanu wanakuanga usiku.
mjomba. Wewe mwaga bwana, tusimsikilize huyo, tusimsikilize mjomba, mwaga mwaga.
Nyie mnakuanga kweupe, hamna hata aibu. Hey, ama kweli adui hana nafasi.
Ukimaliza kazi yako ndo na yeye tumpe masharti ambayo wewe unayo.
Hamna haya, hamna hata aibu. Mchana kweupe, Latifa.
Wewe unataka tumwage saa ngapi?
Unakuja kuniwangia? Eh? Leo nalalamika mimi mchawi, mimi na wewe mchawi nani?
Akuangia hata mtu, mchawi anaangiwa, mchawi anaangiwa. Sisi tumekuja kumwaga dawa ya kinga, hatujaja hapa wewe si ndio ambaye unaniloga mimi?
Nakuuliza hivi, mimi na wewe mchawi nani? Kinga Yesu ungemwaga nyumbani kwako, kwani hujanimwagia nyumbani kwangu? Hapa kwako, unaishi hapa.
Wewe si ndio ambaye unaniloga mimi?
Kwa nini dawa usiende kumwaga nyumbani kwako?
Nimwage nyumbani kwangu vipi?
Eh?
Kwani mimi nyumbani kwangu ndo kwenye mazindiko?
Kwa nini usiende kumwaga nyumbani kwako? Kwa nini hujanimwagia mimi? Eh? Kama sio wanga kitu gani?
Mimi nimemwaga dawa kwa sababu wewe ndio unaniwangia.
Umenitafuta kote usiku mchana kwa leo umeamua kuja nyumbani kwangu.
Mimi mama sihitaji ugomvi na wewe.
Kwa kweli kwa hichi mmenishangaza.
Nilichokuja hapa mjomba, mjomba, mjomba,
Upuuzi gani mnanifanyia? Upuuzi gani nauliza?
mjomba, naomba labda na wewe
We baba mtu mzima huna haya.
Tutaunganisha.
Nisikilize.
Una aibu ni nani?
sisi hatuja kuangia, tumekuja hapa kwa sababu ya kinga. Mimi naumwa, alonipa maradhi simjui, mimi na wewe, wewe unakataa, mimi mwenyewe simjui. Kwa hiyo ni maana nimekuja hapa kwa ajili ya kinga. Sihitaji kusema eti nimekuloga wala nini.
Yaani unanishangaza.
Nimekuja hapa kwa ajili ya kinga, na ndio maana nimemleta mjomba.
Yaani unanishangaza. Kinga ungeweka nyumbani kwako, sio kwangu mimi.
Niweke nyumbani kwangu vipi mama, na kati mimi na wewe ndo tunauasama hapa?
Wewe hapa kwako unaishi. Hii kinga moja kuloga mimi, eh?
Mama bure.
Nakuuliza umekuja kuloga mimi? Eh?
Sasa sikiliza mama.
Kinga hiyo ya design gani ya kuja nyumbani kwangu?
Naomba unisikilize mama. Naomba unisikilize. Mimi mtu mzima mwenzako.
Mimi mzee siwezi kukusikiliza wewe mzee mchawi, na kushuhudia kwa macho yangu mchana kweupe.
Nasema hivi. Wewe kama nisikilize basi.
Basi unyamaze, upewe masharti kama
Wewe
Masharti ya nini?
huyawezi basi.
umezungumza. Wewe umezungumza, umesikika. Sasa naomba unisikilize. Wewe endapo kama ufanye jambo lolote lile baya dhidi ya huyu, vuka hapa
Vuka.
ili
Yaani mnanichekesha, siwezi.
Vuka, umefunga na milango juu, vuka.
vuka hapa kama wewe
Acha hilo geti langu alikuhusu.
Mama mshari huyu
ufanye ubaya
Siwezi kuvuka.
jamani nyie.
ufanye ubaya wa aina yoyote.
Mmemuona?
Siwezi kuvuka. Najua hicho mlichokiweka hapa kitu gani?
Ah, mbona mimi navuka? Hamna madhara yoyote. Na wewe vuka.
Mimi siwezi kuvuka kwa sababu yaani
Sasa mbona unafunga milango? Vuka utoke.
Vuka.
usinivuruge akili kabisa. Ngoja nichukue funguo yangu ya geti.
Latifa, wewe vuka.
Mama jamani, au
Umeshavuka.
Subiri nifunge mlango wangu na geti langu nafunga kwanza.
Sasa ngoja nivuke mimi. Mimi navuka.
Ka.
Mimi navuka.
kakataa.
Sina wasiwasi.
Si umemuona kakataa.
Kwa hiyo hii dawa si kwamba maana yake kwamba ina athari kutoka kwako wewe.
Mbona si tunavuka, tunaenda tunarudi, tunaenda tunarudi, tunavuka.
Yaani shida hivi, siwezi kuvuka kitu ambacho mlichokeka hapo mimi sikitambui.
We kwa nini usivuke? Ukitambui vipi na kitu kinaonekana hichi hapa, hii ni dawa.
Huyu simjui ni nani? Mimi huyu simjui.
Mjomba wangu mimi.
Sasa kama mjomba wako wewe mmeyapanga tena tukamuumiza nyumbani kwake, mmenitafuta kokote mmeshindwa.
Sasa tunakuumiza kwa lipi?
Leo mkasema mje mukwange nyumbani kwangu mchana kweupe.
Tunakuumiza kwa lipi dika mbili? Tunakuumiza kwa lipi?
Sivuki. Hapo siwezi kuvuka.
Umeona mjomba?
Na ndani kwangu haingii mtu. Na geti langu nishafunga.
Huu ni ushirikina. Kwa hiyo sasa sisi cha kufanya sisi, wewe twende mwenyewe, unajua unayoenda kulifanya.
Ushirikina mna wenyewe mliokuja nyumbani kwangu. Mnakuja kumwaga madawa mchana kweupe, maana mmenitafuta kila kona mmeshindwa.
Nadhani umesikitisha.
Mimi nafikiri mimi nimemaliza kazi.
Kwa hiyo mmeamua kuja kuniwangia mchana kweupe.
Mimi nimemaliza kazi, nimetimiza wajibu wangu.
Sawa mjomba.
Haya, nyie nendeni.
Ase, mnaenda wapi kwanza? Mnaenda wapi?
Sisi tunaondoka zetu.
Si unaondoka?
Latifa.
Kwanza na nyie kawapeni nani hizi taarifa kwamba sisi tuko hapa tunafanya mambo yetu, na nyie wa Mbeya.
Sasa Latifa, hata nani mwambie mjomba asubiri kidogo msiondoke.
Jamani.
Hao watu wa kamera wanatokea wapi?
Mjomba. Mimi sijui amejileta, labda amesikia ile tukio, labda
Mimi naingia zangu ndani.
Mama usiingie ndani, usiingie ndani.
amekuja, maana nao hawapoi.
Samahani bwana, sisi tulikuwa tuna zoom hapa. Tunaona umefunga mlango hapo. Unaweza kutusaidia kufungua kidogo?
Mlango wangu siwezi kufungua kwa sababu hichi kilichowekwa hapa sikijui.
Huwezi kufungua.
Kwa hiyo atakaa huko huko ndani, atakaa huko ndani hatotoka.
Nataka ni siwezi kukaa ndani.
Dawa ndio tushaweka, ukiamua kutoka utatoka, ukiamua kubaki utabaki.
Ndio nimesema hivi.
Sisi tunavuka,
Sikiliza.
Siwezi kukaa ndani, sawa?
tunarudi. Hamna tatizo lolote, tunavuka, tunarudi.
Tulia Latifa. Tulia Latifa, tulia Latifa.
Shida yako
Wewe
Hamna dawa
mdomo wako unaongea
umeshamaliza,
aina yoyote mbaya.
sana wewe.
tulia Latifa.
Latifa unaongea sana.
Anaulizwa na mheshimiwa, anaulizwa na mheshimiwa.
Sasa mama.
Ndio amuulize, ampe majibu yalokuwa sahihi. Sisi mbona tunavuka na tunarudi, haituzuru? Ina maana wewe una matatizo.
Shida unayo unatoka nyumbani kwako kuja kukwanga kwangu mchana
Mama, shida yangu mimi
Aka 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 niwange aku niwange, mbona tuna mbona sisi tunavuka?
kweupe. Utafikiri mimi mke mwenzio. Mimi nakushangaa unavyonifuatafuata namna hiyo utafikiri tunashare mwanamke kumbe mimi wala.
Mnapotoka sisi mbona tunavuka?
Na tukue ile kauli yako ya mwanangu lale na mwanangu, naona bado unaning'ang'ania utafikiri mimi mke mwenzio. Sio hivyo.
Hey, mama mbona anarudisha maneno ya nyuma?
Upo.
Yaani hapa tumejia mengine anatuletea mengine.
Sipo hivyo.
Wala sisi haya hatuhusu.
Sipo hivyo. Cha msingi mwandishi wa habari sijui nani
sasa
Sisi bwana tunataka tuondoke.
mlokuja.
mama, huyu ni mkwe wako.
Mkwe wangu.
Huyu kaolewa na mwanao.
Mwanangu.
Tena wa kwanza.
Alikushuku kama wewe umemloga
Ndio.
Ndio.
na wewe ukakataa hujamloga kabisa. Lakini kwa kilichofanyika leo mbona naona ni cha busara kabisa.
Sana. Namshangaa yeye anaivunja hiyo busara na kama mtu mzima.
Wamekuja hapa, wamekuja na mjomba huyu, wanasema hivi, wamemwaga dawa hapa. Kama wewe si mchawi, kama wewe hujamloga, vuka, utapata matatizo.
Hataki.
Lakini kama kweli umemloga, utapata matatizo makubwa sana wanavyodai wao. Basi
Ndugu mwandishi, tulia hapo. Mbona mimi navuka na narudi.
Ehe.
Sijazulika sehemu yoyote, nina kovu.
Huna.
Nimelemaa.
Hapana.
Yeye mbona havuki?
Mama, unaweza ukatusaidia kuvuka kidogo ili tuweze kuamini?
Siwezi kuvuka kwa sababu kilichowekwa hapa mimi sikitambui.
Mmethibitisha jamani. Haina hiyo, haina uongo.
Sawa? Mimi nitakachokifanya hapa, nitaingia ndani, nitapigia simu kwa sababu niko peke yangu, watoto wangu wapo, nitawapa mrejesho wote. Kitakachofuata nitachukua maji yangu ya baraka, nitakuja nitamwaga hapa, nitavuka.
Una maji gani ya baraka? Ndio katutolea maji ya baraka ili uvuke.
Si umenielewa? Mpaka watoto wangu waje ili wajue hata kama nimezulika, kilichonizuru kitu gani na aliyenizuru ni nani.
Hebu Latifa,
Iko hivyo.
Asa hapo umezurika.
Ngoja tupate uhakika kwanza.
Kazurika.
Hajadhurika ila sasa
Sasa anachosema anasubiriwa naye azurike.
Usilazimishe, hapa niko nyumbani kwangu.
fanya hivi,
Hapa niko nyumbani kwangu, sio kwako.
naomba mzee mjomba, vuka kwanza tuone.
Mimi navuka, sina mashaka aina yoyote juu ya swala hili.
Afu
Rudi.
Utajuaje?
rudi.
Na narudi.
Mmejipangaje?
Vuka tena tuone.
Mmeniona mimi mtoto mdogo?
Wasiwasi wake tu yeye.
Afu rudi kidogo, simama tu hapo karibu na kwa Latifa hapo.
Mnanichekesha.
Latifa naye vuka tuone.
Navuka na narudi. Dawa hii hapa imemwagwa, navuka tena na narudi.
Mama, na wewe unaweza ukavuka kidogo mama?
Hamna dawa yoyote ambayo inazuru.
Siwezi kufungua geti langu nikavuka hapo, hicho kitu hakiwezekani.
Jamani, nadhani mmeshuhudia.
Mama, kwa nini sasa wewe unakataa kuvuka?
Siwezi kujua.
Mmeshuhudia.
Mimi huyu kashakuwa hasimu wangu, hatuelewani mimi na yeye. Katoka na mganga wake, si ndio mjomba wake kaja mpaka nyumbani kwangu. Bahati nzuri ambaye angeataka hayo wangenigongea. Mama toka nje. Mimi nimekuja na mjomba. Sawa? Lakini mjomba tumeshaenda tufanye 1 2 3. Sawa? Yeye kaja na mjomba wake na mimi na watoto
See.
Mjomba, mimi nakuaminia wewe.
wangu na ndugu zangu. Dawa hii inamwagwa na mashahidi ndugu zangu.
Wewe ongea kauli zako za mwisho ili tuondoke.
Kama mimi nadondoka kifafa, nafanyaje na ndugu zangu mashahidi?
Mimi nafikiri
Leo mimi najua walichokitengeneza na mjomba wake. Mpaka leo mimi niinuke, eti niinuke tu ndani kwangu
ndugu zangu waandishi wa habari.
Hamna kitu kibaya, mbona sisi
kurufu nivuke.
Sawa, sawa,
Kwa nini mkalazimisha?
tunavuka?
Hamna kitu kibaya, mimi nitaamini vipi?
sawa. Sawa,
Hamna kitu kibaya, mbona sisi tunaenda na tunarudi?
Wakati wewe mimi kwangu ushakuwa mgomvi wangu, mimi sivuki.
nimewaelewa vizuri.
Mimi sina bifu na wewe mama.
Ndugu
Wapi
Siwezi kuwa na
zangu waandishi wa habari.
utajuaje nafsi yako?
bifu na wewe kwa sababu mimi wewe sio mke mwenzangu.
Umenitangaza kote mimi mchawi.
Mimi nafikiri tukio hili
Wewe ni mama.
Mpaka kwenye vikoba umeme unaujua leo.
huyu mama wasiwasi wake tu.
Baada ya kunichafua, sivuki.
Sasa mimi nimeelewa vizuri. Sasa mjomba,
Nimekula kwenu, hicho mlichokula kitakurudieni wenyewe.
hebu sogea pale uvuke kabisa.
Mimi navuka,
Sivuki.
Alafu naomba nikuulizie maswali hapo hapo karibu na mama ili awe anakusikia vizuri.
sina wasiwasi. Sawa sawa.
Hii dawa mjomba ni umetoa wapi kwanza?
Hii dawa ni ya kinga tu.
Ya kinga tu.
Haina matatizo ya hasari ya aina yoyote.
Kwa hiyo ina maana kama ikitokea mama akavuka haitamuumiza.
Haitamuumiza yeye, ni wasiwasi wake tu.
Ni wasiwasi wake. Lakini kama atakuwa ana hiyo changamoto ambaye mjukuu wako
Endapo kama anafanya mabaya kumtendea huyu binti, basi ajue kwamba itamshika hii dawa.
Itamshika.
Hiyo sifichi.
Lakini
Naweka hadhari kabisa.
na inaisha kwa muda gani hapa?
Hii inaweza kachukua muda wiki moja, wiki moja na nusu, wiki mbili ndio ukomo wake.
Sasa mimi nilikuwa na shauri kitu kimoja.
Yeah.
Si mmeshaimwaga hapa na amegoma kuvuka. Ina maana hiyo wiki sasa atakaa humu ndani, hatoki nje kula, afanyi chochote.
Ndio tunashangaa.
Hiyo sasa mimi siwezi kujua.
Mama utakaa wiki yote ndani?
Nitatoka kwa uwezo wa Mungu, lakini nasubiri watoto wangu, ndugu zangu, nitawapigia simu, nitawapa taarifa.
Mimi hilo siwezi kujua.
Latifa kaingia na mganga nyumbani kwangu. Namkuta mlangoni, niko ndani nafanya usafi, nachungulia dirishani na kunguta kunguta, ndo nawaona. Mungu tu kunionesha. Namuuliza, nyinyi hapo mnafanya nini? Natoka nakuta wanamwaga dawa katikati ya mlango wangu. Sasa namuuliza Latifa, imekuwaje kuja kunimwagia madawa nyumbani? Mimi wewe nakuloga. Oh, mimi naika kinga, nimekuja na mjomba wangu haikuzura kufanyaje? Kinga hiyo kwa nini msishirikishe mwenyewe? Hivyo utaingia kwenye nyumba ya mtu kaeke kinga bila kumshirikisha mwenye nyumba, ulionaga wapi?
Hapana. Ndio kwa kweli.
Kama sio mtoto huyu mchawi. Na historia ya uchawi anayo huko alikotokea.
Sasa kwa hiyo
Sasa mimi ninachosema hivi, kutoka nitatoka kwa uwezo wa Mungu, lakini lazima kwanza niwashirikishe watoto wangu. Jamani, shuhudieni. Mmeiona hiyo dawa Kaja Latifa kaimwaga na
Okay, sawa sawa.
Sisi hatujaja kuroga.
mjomba. Samahani, siongei na wewe.
Sisi hatujaja kuroga hapa, tumekuja kuweka kinga.
Umeongea mimi nilikaa kimya nikakusikiliza.
Okay.
Ndio tunakwambia na sisi.
Kwa hiyo na wewe kuwa mpole na mimi niongee, wala usijifanye mapana 60. Mimi mwenyewe najiweza vile vile na ndio maana najiamini. Kwa maana hiyo na wanangu nitaka kujadiliana nao.
Kama unajiamini toka.
Ndio subiri wanangu waje, nitatoka. Kwa nini nisitoke? Mimi naishi ndani.
Hao mpaka waje leo. Mbona kufa njaa ndani?
Si ndio ongea wenzangu ndio shirikiana nao. Au ulijui hilo? Si ndio ninavyosema?
Ndio wasubiri hao wangenzio.
Basi niwasubiri. Ehe. Sasa na sitazulika mimi peke yangu. Kabisa mimi si mchawi.
Mtoto wangu wa kike mchawi, basi wote nafikiri tutakuwa machizi huko barabarani.
Okay, sawa sawa.
Ila mimi sitoki kwa muda huu. Waende tu. Ila nimeshuhudia, namshukuru Mungu, alhamdulillah nimeona.
Okay, sawa. Sawa mjomba, amegoma kutoka na sasa hivi mnajiandaa kuondoka hapa.
Sitoki. Kwa kutoka sitoki.
Tutegemee nini hapa labda?
Sitoki.
Mimi nafikiri kwanza nataka kumuondoa huyu ni sawa sawa na mzazi mwenzangu.
Yes.
Maana mimi Latifa ndio mjomba ni mjomba wake. Lakini kama angelikuwa analitambua hilo hili, asingekuwa anafanya hayo mambo yote hayo.
Okay, sawa sawa.
Ni kweli kabisa.
Yeye angekuwa anapaswa, kama kuna tatizo baina ya yeye na Latifa,
Unanichukia mtoto wa mwenzio bila sababu.
Tabia yako.
alipaswa yeye kunyisha mimi kama mzazi mwenzake, tukazungumza tukaondoa matatizo au tukaondoa tatizo.
Nichukie mimi mtoto wa mwenzio bila sababu, nimekukosea nini hasa?
Okay, sawa sawa.
Lakini naamini kwamba huyu amekuja mara nyingi sana, mara nyingi sana nyumbani kuja kunieleza matatizo yake dhidi ya mkwe wake.
Kutoa lawama. I see. Okay, sawa sawa.
Nilikuwa natumaini kwamba atakuja mumewe, maana anayepaswa kuja kuzungumza, mimi sipaswi kumsikiliza huyu zaidi.
Ni mumewe.
Nitegemea mkwe wangu ambaye ni mjomba, mume wa huyu, angekuja kunieleza matatizo, lakini muda mrefu sijamuona, na kila nikipiga simu hapa
Aje. Hapatikani.
Kasafiri mpaka WhatsApp wewe.
anasema kwamba mara ya mwisho kwa nikapata taarifa kwamba amesafiri yuko nje ya nchi. Lakini unajua siku zote daima nitakwambia kijana, siku zote uchungu wa mtoto huwa anaujua mzazi.
Yeah, yes, yes.
Mimi nimevumilia sana kiasi cha kutosha mpaka mama yake tukawa tumewasiliana nimewasiliana na mama yake huyu ambaye ni dada yangu, ni mdogo wangu.
Okay, sawa sawa. Sawa sawa.
Akanieleza haya matatizo ya huyu. Nikamwambia mimi nilikuwa natumaini kwamba nilikukataza wewe kwenda kule, lakini nilikuwa nataka mjomba aje mume wake ili tuzungumze hili tatizo.
Okay. Okay, sawa.
Tatizo linatokana na yeye.
Okay, sawa. Sasa yes.
Unaona? Kwa nia njema tu ili tuje kuondoa haya matatizo, lakini bila mafanikio.
Haya matatizo, yes.
Kwa kweli Latifa akawa anakuja mara kwa mara nyumbani. Inafika sometime namfukuza, namwambia mimi sitaki, namtaka mume wako, sikutaki wewe. Ikafika mahala nasema hapana, leo nikasema liwalo na liwe.
Naliwe.
Hii hali siku nyingi too much.
Imeshakuwa ni tishio.
Nikaamua kwamba nije naye, nije kufanya hivi. Sina maana kwamba labda namroga mtu hapa. Hii ni kinga ya huyu binti yangu, binti ya dada yangu, ni kinga ya watu wote ndani ya nyumba hii.
Na pamoja na yeye
Haikuja kumuua mtu au kumzuru mtu wa aina yoyote.
Kinga ukakuwekea nyumba yako kukinga ridhaa ya mtu uliona gani?
Yeye mashaka yake tu au wasiwasi wake tu.
Sawa mjomba. Sawa mjomba, mimi
Mimi namwambia hivi, namtoa wasiwasi. Hii haina matatizo aina yoyote kama yeye hafanyi ubaya dhidi ya huyo. Hii haina wasiwasi wowote. Na endapo kama kuna ubaya wa aina yoyote, mimi namwambia hivi, nampa, atamleta huyu nyumbani.
Sawa.
Amwambie mkwe wake.
Sawa sawa.
Mkwe, wazungumze kiurafiki tu na mwanawe.
Sawa.
Amwambie mkwe wake, bwana, kweli mimi nilikuwa nakufanyia mabaya haya na haya na haya, lakini naomba nipeleke kwa mjomba tukamalize.
Okay, sawa.
mjomba, nisiendelee kukaa hapa kwa watu, tuondoke.
Mimi nitakuja namna jinsi ya kuondoa haya. Kwa hiyo mimi naondoka.
Nimekuelewa mjomba.
Ya machache.